Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo hii tumetembelea eneo la Magomeni kuzungumza na Mzee Sumaku, na nikisema Mzee Sumaku nafikiri unamfahamu, mwigizaji mkongwe sana na mchekeshaji katika Mizengwe. Leo tutazungumza naye kwenye masuala mbalimbali, hasa ni kuwa kwa nini akina baba wanaweza kuishi na kina mama ambao hawana pesa, kazi, hata kiwango chao cha elimu kinakuwa kidogo, lakini wanamudu majukumu yao. Lakini kwa kina mama inakuwa ni vigumu sana kumvumilia mwanaume ambaye hana pesa wala kazi, na hata ikiwezekana elimu inakuwa ni changamoto. Leo tutajua mbivu na mbichi. Mzee Sumaku, shikamoo.
Marhaba bwana, habari yako?
Salama kabisa, pole na majukumu.
Ah, majukumu ndio sehemu ya maisha yetu.
Hongera sana kwa kazi yako nzuri ya Mizengwe.
Nashukuru pia kama unasema kazi nzuri. Unajua kazi unapoifanya unawaachia wanaoitazama. Sasa kama na wewe unaisifia basi ni sehemu ya pongezi pia kwangu.
Ni kweli sana, kwa sababu nikiwa mtoto mdogo taarifa ya habari ilikuwa ikisha tu lazima nisogeze kiti kuweza kukuangalia. Nilikuwa nafurahi sana.
E, ni kweli. Unajua kazi nzuri siku zote inafanywa na watu ambao wanajielewa. Na ndio maana hata uliponipigia simu kwamba unahitaji tufanye mazungumzo mimi na wewe, nikakuhoji kwenye simu. Lakini ukaniambia kwamba unafanya kitu kizuri. Hadithi yako niliipenda na ndio maana nimekuja kusikiliza.
Asante sana, nashukuru. Leo Mzee Sumaku, nataka nizungumze na wewe juu ya swala hili ambalo linatokea sana kwenye jamii zetu za Kitanzania. Akina baba wanaweza wakamudu majukumu ya familia na kuishi na mwanamke ambaye hana fedha, hana kazi na hana kiwango hata cha elimu ambacho kinaweza kuridhisha, na familia inaweza ikawa safi kabisa na amani. Lakini akina mama hawawezi wakaishi na baba ambaye hana pesa, hana kazi, hata ikiwezekana kiwango chake cha elimu kiwa kidogo, basi matatizo yanakuwa makubwa sana kwenye familia. Hii ni kwa nini?
Labda mimi niainishe kidogo kwamba kwanza sio Tanzania, tuseme Afrika kwa ujumla. Sawa eh? Niainishe kidogo hivyo, lakini pia wakina baba sisi mara nyingi tunakuwa wavumilivu, ingawa wapo wanawake baadhi yao ni wavumilivu pia, lakini wengi wao hawako kwenye uvumilivu. Mimi kama nina kazi, nina pesa, naweza nikakaa na mke wangu tukaishi maisha yakasonga, lakini kuna baadhi ya watu pia wanafeli. Akishaona mwanaume hana pesa, hana kipato, hawezi kutatua tatizo ambalo linamkabili kwa wakati huo, anaona kwamba huyu si mwanaume. Lakini ukweli hauko hivyo. Ukweli hauko hivyo. Ukweli ni kwamba maisha ni uvumilivu, maisha ni kupendana, mapenzi ya dhati yanahitaji subira, yanahitaji uvumilivu. Sijui umenifahamu eh?
Nimekupata. Na inamaanisha kwamba akina baba ni wavumilivu, lakini akina mama hawana uvumilivu.
Baadhi yao hawana uvumilivu.
Baadhi yao hawana uvumilivu. Kwa mfano katika familia utakuta kuna 500,000 ya mama ndani ya nyumba, 70,000 inakuwa ni ya baba, lakini kwenye utekelezaji wa majukumu 70,000 inakuwa ni ya familia nzima na 500,000 inakuwa ni ya mama peke yake. Hii ni kwa nini?
Hii sasa inatokana na tabia moja. Unajua sio hilo tu la kuwa mama na 500,000 alafu baba na 70,000 alafu 70,000 ikaonekana inahusu familia nzima, 500,000 haimuhusu baba wala familia. Ili sio hilo tu, kwamba kuna wakati unaweza ukawa umeacha hata 20,000 nyumbani kwa sababu ya chakula siku hiyo, lakini vitu vyote ndani vipo. Sasa jikoroge urudi mchana, mafuta taa utaambiwa wewe, sukari utaambiwa wewe. Sasa unajiuliza swali, mbona nikirudi usiku ile hela niliyoacha inatosha?
Kwa hiyo akina mama hawajiongezi.
Kuna tatizo moja lipo, hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kuna tatizo moja lipo kwamba mtu anaingia kwenye mkopo, anaenda kukopa vikoba, sijui kufanyaje kufanyaje kufanyaje, lakini hana biashara anayofanya, lakini yuko tayari akope ili akamcheze rafiki, akamtunze rafiki. Sasa hiyo ni shida. Mimi ninavyojua kwamba unapokopa, hata mimi sasa hivi hapa nikiingia benki kwa ajili ya kufanya mkopo, natakiwa nipeleke taarifa zangu, nini ninafanya, benki waje wakague, sawa eh? Ili wajue kwamba pesa yao naweza kuirejesha kwa mtindo gani. Lakini sasa hivi vikoba hivi, saa nyingine mtu akaguliwe, afanye chochote, ionekane hata biashara yake ilipo, au hata kama inaonekana anaweza akampeleka kwenye biashara ya mtu. Mwisho wa siku, kila juma ngapi unatakiwa upeleke hela ya vikoba, ile hela ulinunua kabati ukaenda katunza kwenye kitchen party. Majukumu yanarudi kwa baba sasa.
Ndugu mtazamaji, nafikiri unaweza kujifunza kitu hapa kama ambavyo mgeni wetu leo Mzee Sumaku tunaweza tukazungumza naye. Mzee Sumaku, ili swala la singomaza na lenyewe linazidi kukithiri sana, linaongezeka kwa kasi sana na linapelekea sasa watoto wanatengana na wazazi wao wa pande zote mbili. Hii nafikiri ipo sana kwenye jamii zetu. Hili jambo unalisemeaje?
Unajua kuna kitu kimoja, sisi ni kama tunaishi maisha ya ujanja ujanja. Mimi naweza kuwa nimeteleza tu labda nyumbani kwangu, nikatoka nje nikadili na mwanamke mwingine akapata ujauzito, lakini baada ya mtoto kuzaliwa, kinachofuatia pale, yule mama anakataa kunipa mimi mtoto, hata kama nishatengeneza mazingira kwa mke wangu, akiamini kabisa kwamba mtoto yule kwake ni mradi. Mradi kivipi sasa? Mtoto begi limeisha, mtoto hana madaftari, mtoto anaumwa, yaani nimepeleka ana typhoid, UTI, magonjwa yote yanachanganya humo humo. Hospitali kule inatakiwa 30,000, nimekopa kwa mama Bakari, bado dawa sijanunua. Ina maana tayari mimi nitume pesa kwa ajili hiyo. Lakini pengine ukienda kutembelea mazingira ya pale nyumbani, mtoto haumwi. Ukimwambia namuomba mtoto nikae naye, hataki, sina imani na mke mwenzangu. Shida hiyo. Kwa hiyo mtoto anakuwa mradi wakati mwingine.
Mtoto anakuwa mradi wa kuingiza kipato kutoka kwa mama kupitia kwa mtoto ili baba aweze kutuma fedha. Sasa kwa upande wako unafikiri nini kifanyike ili jambo liweze kupunguzwa kwenye jamii zetu za Kitanzania?
Mimi kwa upande wangu nadhani kwamba kama unadili na mwanamke kimapenzi mpaka mkafikia hatua ya kupata mtoto, ajue tu kwamba kile unachokitafuta wewe kama baba mwanae kinamuhusu, kwa sababu tayari ni sehemu ya familia. Kwa hiyo ili akupe nafasi ya kutafuta vizuri, awe mkweli. Akishakuwa mkweli yeye, ina maana kwamba nimejenga nyumba tatu, moja yako na wanao, hizi zingine zawahusu watoto wa huku. Yaani ukweli ndio kitu yani ndio kila kitu. Ushaona? Lakini ukinidanganya tu mtoto anaumwa alafu mtoto haumwi, bado hatutengenezi mazingira yaliyokuwa bora. Mazingira mazuri ya mtoto yanajengwa na baba na mama. Mtoto yuko pande mbili. Kwa hiyo pande zote mbili zinatakiwa zimjenge mtoto kwenye misingi iliyokuwa bora.
Asante sana. Serikali, kwa upande wa serikali, je, serikali ina jukumu gani ili kuweza kumwezesha mtoto anayekuwa katika mazingira haya aweze kupata malezi bora ambayo yatawezesha maisha yake kuwa bora na salama, hasa katika ukiangalia wazazi wanatengana, mtoto anaishi kwa mzazi mmoja, serikali ingefanya nini?
Mimi serikali sipendi kuilaumu sana kwa sababu moja hasa kuu ya kimsingi ni kwamba wakati mimi natengana na huyu mzazi mwenzangu, serikali haitambui. Ushaona eh? Lakini ikifika mahala serikali imeweka kitengo cha ustawi wa jamii na kuna dawati kwenye vituo vya polisi. Ukiona mambo hayaendi sawa, basi nenda kwenye dawati au nenda kwenye ustawi wa jamii. Bana, huyu mwanamke au huyu mwanaume ananyanyasa 1 2 3 4 5. Serikali pale ndio inasimama. Kwa serikali italaumika tu baada ya kupewa malalamiko alafu hawakutekeleza malalamiko yale. Lakini kama muhusika hajapeleka pale, serikali haiwezi kujua.
Kwa upande wa serikali hakuna lawama. Vipi kwenye swala zima la viongozi wa dini? Maana hawa Watanzania ambao wanapitia hizo changamoto tukuta wana imani fulani. Je, viongozi wa dini wafanye nini ili kuhakikisha hili swala linafikia ukomo na linaisha kabisa?
Hili ni kwamba viongozi wa dini kwanza na wana jukumu zito, kwa sababu wao ndio wanatuongoza sisi, wao ndio wanatupa maelekezo ambayo tunataka tuyafate. Yaani jukumu la viongozi wa dini kwanza ni kubwa sana. Lakini sasa unajua, unaposema kaka, ukishasema shikamoo, mtu kama hajaitikia marahaba huwezi kumlazimisha. Kwa viongozi wa dini inawezekana wanasema, lakini wanaoambiwa wanaelewa, wako tayari kufuata hilo. Sijui mnifahamu vizuri eh?
Nimekupata mzee wangu. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nafikiri unaweza kufuatilia kipindi hiki moja kwa moja uweze kupata update zaidi. Mzee Sumaku, hili swala zima sasa la usingomaza, la wazazi kutokuelewana, kwa kumalizia kipindi chetu, nini ujumbe wako kwa jamii ya Kitanzania?
Tu wa Afrika, nikirudi hapa kwenye Utanzania na Uafrika kwa jumla, miaka ya nyuma, mimi nimezaliwa muda mrefu kidogo. Miaka ya nyuma wazee wetu waliishi kwenye maadili mazuri sana. Kwa mfano, baba yangu mimi kasafiri kaenda Bagamoyo au kaenda Kilwa, Akiwa anarudi Dar es Salaam anafikia kwa rafiki yake, alafu kikapu chake kile cha zawadi anampa mtoto wa rafiki yake, peleka kwa mama yako. Anaepusha nini? Kama kuna ujinga unafanyika kule, mama ajue mzee karudi,
Manake anatuma taarifa kwamba nimerudi nyumbani, ili jamaa kama yupo basi aweze kukimbia.
nimerudi nyumbani. Sijui unifahamu eh?
Nimekupata mzee wangu.
Ndo adabu ambazo sisi wa Afrika tulikuwa nazo.
Manake wazee wa zamani walikuwa wanaishi kwa mfumo huo,
Sasa vijana wa sasa wanataka kunyata wakafumanie,
ili waanze kupigana, kuuana na kadhalika.
ushaona eh? Lakini unasahau kule kile ulipoenda nawe ulitulia.
Manake baba hajatulia na yeye mama hajatulia.
Umenifahamu eh?
Nimekupata mzee wangu.
Kwa hiyo sasa mimi ninachoshauri tu kwamba maadili, mapenzi ni makubaliano ya watu wawili kwamba mheshimiane hivyo ili tuishi maisha mazuri, ila mapenzi yetu yasiharibu maisha ya watoto.
Ndugu mtazamaji, mapenzi ni kuheshimiana, watu waishi pasipo kugombanisha watoto. Ni ujumbe wa mzee wangu mzee Sumaku tulipomtembelea hapa Magomeni. Usisahau kusubscribe, kulike na kuandika comment yako kupata update zaidi. Asante sana mzee Sumaku.
Nashukuru pia.
Asante sana mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu.